Hamjambo wanafunzi, mwambaje? Bila shaka natumai hamna la kuamba. Karibuni sana kwenye somo letu la leo la Kiswahili ambalo ni elimu ya watu wazima. Basi kwenye elimu ya watu wazima nimeweza kuandalia somo ambalo ni umuhimu wa miti. Leo tutaweza kutambua, kujikumbusha, kujifunza vile vile umuhimu wa miti. Na kabla hatujaanza kuangalia umuhimu wa miti, ningependa tuweze kujikumbusha vile vile nini maana ya mti ama miti. Je, miti ni nini? Basi bila shaka miti ni mimea yenye shina ambayo ni ngumu. Miti ni mimea ambayo ina shina ambayo ni gumu. Vilevile tunaweza kutambua kwamba mti au miti inapatikana katika ngeli gani? Basi tutaanza kwa kufafanua maana ya mti ama miti. Mti ni mmea wenye shina gumu. Vilevile utatambua ya kwamba mti au miti hupatikana katika ngeli ya ui. Patikana katika ngeli ya ui. Je, maanake ni ipi? Maanake ni kwamba umoja tunasema mti na kwa wingi tunasema miti. Je, ngeli ya ui inapatikana vipi? Maanake ni kwamba tunasema mti umekatwa. Mfano, mti umekatwa. Na ikiwa zaidi tunasema miti imekatwa. Kwa hivyo utatambua kwamba ngeli ya ui inaingia pale ambapo tunasema mti umekatwa, miti imekatwa. Kwa hivyo pale tuna u imekatwa na i imekatwa. Kwa hivyo tunasema kwamba mti au miti inapatikana katika ngeli ya ui. Kwa hivyo tutaweza kwenda moja kwa moja kwenye umuhimu wa miti. Je, wewe una mti au una miti ama umewahi kuziona miti mahali? Na kama unajua miti au mti, je, mti una kazi gani? Ama miti ile ambayo wewe unaijua, unaijua kwa kazi gani? Ama unaijua kwa sababu gani? Kwa umuhimu gani? Inaleta faida gani katika maisha yako? Tukianza na ya kwanza, utajua kwamba miti huvuta mvua. Huvuta mvua. Kwa lugha ya kawaida tunasema miti huleta mvua. Sote tunatambua kwamba mvua ni kitu ambacho ni cha maana zaidi. Maanake ni kwamba mvua huleta maji. Kumbuka mvua ni maji. Kwa hivyo wakati ambapo tuna mvua, tuna maji, tunafaidika kwa mimea. Tunalima vizuri, mkulima anapata mazao ambayo ni mazuri. Maanake ni kwamba mvua imeweza kufanya nini? Kunyesha. Kwa hivyo mvua, ukiwa na miti au kukiwa na miti mingi zaidi, maanake ni kwamba itaweza kuvuta mvua ambayo kwamba sisi tunafaidika kutokana na mvua ile. Faida nyingine ya pili ni kwamba miti hutupa karatasi kutoka kwa karakana. Miti hutupa karatasi kutoka kwa karakana. Kuna sehemu ambayo miti inatengenezwa kuwa karatasi. Karatasi ambazo tunatumia kwa vitabu, Karatasi ambazo zinatufaa kwa wakati ambapo ni wa kuandika, vile vile magazeti na kadhalika. Kwa hivyo miti hutupa karatasi kutoka kwenye karakana, sehemu ambayo miti inatengenezwa ili ibadilishwe kuwa karatasi. Ya tatu vile vile utatambua kwamba miti ni makao ya viumbe kama vile wanyama na ndege. Kwa hivyo tutasema makao ya viumbe kama vile wanyama na ndege. Natumai unaweza kukumbuka na kutambua wanyama ambao huishi mitini, vile vile ndege ambao huishi kwenye miti. Faida nyingine ni kwamba miti husafisha hewa. Kwa hivyo miti husafisha hewa, ndiposa wakati ambapo tunapata hewa safi. Ukienda mahali ambapo kuna miti mingi kweli kweli, utapata kwamba sehemu ile ina hewa ambayo ni safi mno. Kwa hivyo miti husafisha hewa. Kisha faida nyingine ambayo ni ya tano, tutasema kwamba miti hutumiwa kufanyia utafiti. Miti hutumiwa kufanyiwa utafiti. Kwa mfano, wanasayansi wanatumia miti kutafuta aina za miti katika misitu mbalimbali humu duniani. Kwa hivyo tutasema miti hutumiwa kufanyia utafiti. Miti hutumiwa kufanyiwa utafiti. Utafiti ule unafanywa na wanasayansi. Kwa mfano, nimeeleza kwamba wakati ambapo wanafanya ama wanatafuta aina za miti katika misitu mbalimbali. Kisha tuna faida nyingine ya miti ni kwamba hutupa kivuli. Miti hutupa kivuli. Miti ina umuhimu manake hutupa kivuli, na vile vile tuweza sema kwamba katika kivuli kile tunapata sehemu ya kupumzika wakati wa jua kali. Miti hutupa kivuli, kwa hivyo tunapata sehemu ambayo tunapumzikia wakati ambao tuna jua kali. Kisha tuendelee kupata faida nyingine ni kwamba huboresha mandhari ya nchi. Miti huboresha mandhari ya mji. Inafanya mji inavutia kweli kweli, inakuwa ni ambayo ni ya kupendeza. Kwa hivyo tutasema miti huboresha mandhari ya nchi, inafanya nchi fulani inakuwa ni nchi ambayo inavutia kweli kweli. Vile vile tukiendelea zaidi, tuna mfano wetu wa 8, hutupa mbao. Je, mbao tuweza tumia kufanya nini? Mbao ambazo hutokana na miti tunatumia kutengeneza vitu, kwa mfano viti, vitanda, meza, milango na kadhalika. Kwa hivyo miti tutasema hutupa mbao ambazo tunafanyia vitu ama kazi tofauti tofauti. Miti hutupa mbao. Kumbuka mbao hutengeneza vitu tofauti tofauti pale na seremala. Faida nyingine ni kwamba miti hutuzalia vyakula. Kwa mfano matunda. Mfano wa matunda ni kama maembe, tuna mapera, tuna maparachichi, tuna mapaipai, tuna machungwa na kadhalika. Kwa hivyo kwa ufupi tutasema miti hutuzalia vyakula.
Miti hutuzalia vyakula mbalimbali. Kisha tuna mfano mwingine ambao ni wa 10 ni wa mwisho. Miti mingine hutumika kama dawa. Kwa mfano, hapo zamani za kale palikuwepo hakuna hospitali, sio? Kwa hivyo wale wazee wa zamani, wale mababu zetu wa zamani walitumia miti kama dawa. Isitoshe, kwa ulimwengu wa sasa hivi kunao watu ambao bado wanatambua dawa ambazo hutoka kwenye miti. Dawa hizi zinajulikana kama dawa za kienyeji. Kwa hiyo tutasema miti mingine hutumika kama dawa. Hutumika kama dawa. Kumbuka, sio miti yote ambayo inatumika kama dawa, ila ni miti mingine ambayo hutumika kama dawa. Basi natumai umeweza kufahamu faida za miti, umuhimu wa miti, na vile vile natumai unazo faida zingine ambazo wewe unazitambua ambazo hutokana na miti. Nami ningependa baada ya hapa tuweze kulifanya zoezi letu la leo. Na kwenye zoezi letu la leo, taja mifano ya miti ambayo hutumika kama dawa. Basi ni vyema nawe uweze kufanya utafiti ili uweze kutambua ni miti ipi ambayo hutumika kama dawa. Kwa hivyo tutasema taja mifano ya miti ambayo hutumika kama dawa. Kwa hivyo utafanya utafiti ili uweze kutambua miti ambayo hutumika kama dawa. Na baada ya wewe kufanya utafiti ule, basi tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza umuhimu wa miti. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.